Ni ile ya CR Belouizdad.
Goli nne.
Yanga alienda kupasuka kule Algeria katika uwanja wa Julai 5 goli 3-0. Metacha akiwa golini, si ndio? Young Africans wakakatiwa tamaa na nyie wachambuzi, Young Africans wakakatiwa tamaa na nyie mashabiki. Yaani shabiki wa Yanga mwenyewe akiwa anakunywa kahawa ipande anajua tushapasuka tatu. Kwenda robo finali itakuwa issue. Lakini Young Africans wamekuja kufanya comeback katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tena walisuasua sana dhidi ya Al Ahly pale katika dimba la Mkapa, wakatoka sare ya 1-1. Pacome Zouzoua anasawazisha, unakumbuka. Young Africans hao wanasafiri hadi kule Ghana, wanamfuata Medeama. Pacome Zouzoua tena anaokoa pale balaa, anasawazisha, ngoma inakuwa msawazo. Yanga ndo wakaanza kufufukia hapo. Unaona bana, CR Belouizdad anakuja katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga anasema hatutaki story yoyote, hatutaki habari yoyote, habari yetu sisi kubwa ni kumfunga huyu jamaa goli nyingi alafu tukazuia pia. Oya, wale CR Belouizdad walikuwa bora, sio walikuwa wabovu, unajua eh. Young Africans walimpasua yule jamaa goli nne safi kabisa, alafu wakafunga milango, wavu wao hawajatikiswa. Yanga wanaenda robo finali. Robo finali Yanga wanaenda huku akiwa ameanza kwa pointi mbili tu. Kwa awamu hiyo ameanza kwa pointi moja. Al Hilal Omdurman wanafungika. MC Alger pia wanafungika. Yanga yagusa achia twende kwao imeshajipata. Sasa hivi zinapigwa pasi moja, mbili, tatu, nne, tano, goli. Alafu tunafanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye lango lako. Yaani Yanga hawana story yoyote sasa hivi zaidi ya kushinda hizi mechi mbili. Yaani wakishinda hizo mechi mbili wanaenda robo finali. Na Yanga wakishindwa kwenda robo finali, mimi nitaona kama vile Yanga wanapiga hatua nyingine tano kwenda nyuma.
Wanakwenda mbele kisha wanarudi nyuma.
Watakuwa bado hawajafikia rekodi za Simba, iko wazi.
Sawa na kwenda mbele kwa kunyata, alafu unarudi nyuma kwa kukimbia.
Kabisa. Yaani ndio ile unatembea kidogo kidogo tukinyatanya.
Tunatamani kuingia robo fainali.